Okay, basi baada ya kumaliza season ya kwanza, leo tunaanza rasmi season ya pili. Haya, hii ni miaka mitatu baadaye. Hawa vijana leo wameleta pombe Jinyowon. Wanafika hapa wanatoa taarifa kwamba pombe imefika. Mlango unafunguliwa, wanatoa heshima na ndani anatoka Yeon. Anapoiangalia mitungi ya pombe, anawaambia leo mmetengenezea maji tofauti, kwa nini? Na huyu mmoja anasema ni kwa sababu ya ukame, kisima wanachotumia siku zote kimekauka. Lakini Yeoni anatumia uchawi na kuvunja mitungi ya pombe, kisha anawaambia wakatengeneze pombe upya. Wanamwambia hatuna maji na kisima kimekauka, tutawezaje kutengeneza pombe upya? Kama inawezekana basi tutumie maji ya humo ndani. Basi binti anachagua mmoja wao na kumruhusu aingie ndani kuchukua maji. Haya, Yeoni anaingia ndani na huyu kijana anamfuata. Sasa humu ndani watu wa nje hawaruhusiwi kuingia siku hizi. Wakiwa hapa, taarifa inakuja kwamba Young Lady katoroka tena chumbani kwake. Kwa hiyo kijana anaambiwa asubiri hapa, wanaenda kwanza kumtafuta huyo Young Lady. Basi kijana akiwa anashangaa shangaa mazingira, kuna binti mmoja mrembo anakuja hapa. Kijana anashangaa, huyu binti mrembo wa wapi tena? Binti anasogea karibu na kijana, anamuuliza, hiyo ni pombe? Kijana anatoa ishara kwamba ndiyo. Binti anamuomba, sasa huwezi kumnyima mtoto mzuri au sio bana? Anampatia na binti anaionja, anasema ni nzuri sana. Hamna nyingine? Imebaki moja, nipatie. Mtaalamu anakubali, lakini akiwa anatoa pombe kwenye begi zinasikika sauti za walinzi. Anamwambia fanya haraka, na anapoitoa chupa anampokonya, halafu anaondoka. Subiri kwanza. Binti anasimama, alafu anageuka, anamwambia usiseme kitu, shh. Alafu huyo anaondoka zake. Kijana amedata kwa uzuri wa huyu binti. Hey. Basi baadaye anawaambia wenzake, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu. Alafu ni binti wa Madam Jin. Mmoja anamwambia Madam Jin ana binti mmoja tu, na mwingine anamwambia itakuwa mkutana na mzimu, maana Jinyowon ni wachawi kinoma yani. Lakini kijana mwenyewe anasema iwe mzimu iwe mtu, natumaini nitamuona tena. Kasha data. Haya, hapa ni msibani wameleta pombe, lakini kabla ya kuingia huyu mmoja anawagawia wenzake hirizi. Anawaambia hizi hirizi zimetengenezwa na majivu ya naksu, zinazuia majini na wezi wa nafsi. Ni majivu ya naksu? Uongo. Naksu alifia ziwani ya kuchoma moto. Amekutapeli wewe. Hii ni feki, hii ni feki. Sasa wakiwa wanabishana, ghafla kuna mwili unaanguka hapa. Wanashtuka. Ni waoga hatari. Sasa wanakimbilia ndani ya msiba, ile kugeuka hivi. Asalale, kila mtu ni maiti humu ndani. Watu wamekufa sio poa. Wengine wapo juu ya paa, wengine wapo chini. Vijana wanaokota silaha kwa uoga. Ukiwa umetingwa bana, hata kijiko ni silaha, au sio bana? Kuna maiti inaanguka tena hapa, yani wamedata. Lakini ghafla kuna mtu anaonekana hapa. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Huyu anamuita Jang Yuki, mtaalamu wa zamani. Vipi, ni mwizi wa nafsi? Tunakufa. Toka! Alikuwa anaikataa ilizi, sasa hivi anaitumia. Yuki anawaambia subirini kwanza, sogeni karibu. Mmeshika nini? Ni ilizi ya kufukuzia wezi wa nafsi au? Mmetoa wapi? Gaema au? Umenunua shingapi? 1000. Tatu 1000. Hapana, moja. Tatu 3000. Wamesha kupiga. Gaema matapeli kweli yani. Kuna sehemu unapata 10 kwa 1000. Kweli, wapi huko? We acha ujinga. Haya, wakiwa hapa kuna mwizi wa nafsi anaingia. Anakutana uso kwa uso na Jang Yuki. Yuki anawaambia hao vijana wasogee pembeni kama wanataka kuishi, wasije wakafa hapa. Shughuli inaanza. Huyu bwana anasogea, lakini huyu Jang Yuki wa safari hii bwana sio poa. Anakichafua ile mbaya. Kumbuka ndani yake kuna jiwe la barafu, ina maana amefika Wansu. Kwa hiyo huu mpambano ni kama mkate mbele ya chai. Huyu mwizi wa nafsi leo kaingia cha kike. Hamuwezi mtaalamu hata kidogo. Yaani anapigana kama hataki vile. Hawa wanashangaa mpaka kizunguzungu, lakini hapa Yuki anacheza naye tu, na mwisho sasa anaamua kumtandika. Huyu mzee ni mbishi kweli kweli, bado anainuka anakuja kujaribu bahati yake kwa mara nyingine tena, lakini hakuna bahati zaidi ya kichapo. Sasa inapigwa tansu, kitu hii hapo hiyo. Lakini huyu mzee anaizuia, alafu anamwambia wewe ulikufa kama mimi, kwa hiyo hatuna tofauti. Mbele za watu sisi wote ni mashetani. Umemaliza? Maana kuna tone kubwa pembeni yako. Mzee anapigwa na tansu ya ajabu ajabu, yeye mwenyewe haelewi, hajawahi kuiona tansu gani. Alafu kisu kinafuata.
Lakini Yuki akimuua mwizi wa nafsi, basi anaiona sura yake halisi kabla kwa manafsi alivyokuwa. Yaani wewe mpuuzi, umechukua mwili wa mwanao kabisa. Lakini huu ndo mwisho wake huyu mwizi mzee. Basi baada ya kumaliza kazi anashuka chini. Kijana mmoja anasema, kumbe wewe sio mwizi wa nafsi bali unaua wezi wa nafsi. Basi wanamshukuru, wanasema asante. Haya, baada ya kutoka pale Yuki anakuja porini. Bado anammisi sana Mudoki wake. Anapata pombe kidogo, wakati huo huku binti naye anapata pombe kidogo. Tutaelewa vizuri nini kinaendelea hapo baadaye, huyu ni nani na kwa nini iko hivi, au sio bana? Basi ndani ya mitaa ya Daheho, watu wakiwa wanaendelea na mambo yao kama kawaida, kuna mwizi wa nafsi anatua hapa. Watu wanashtuka, alafu anaruka tena. Lakini nyuma yake kuna mtu anamfukuza. Na huyu ni bwana mdogo Park Donggu, ndiye mtaalamu anayefukuzana na huyu mwizi wa nafsi ndani ya mitaa ya Daheho. Basi baada ya kumkimbiza anampoteza, lakini anaambiwa mwizi wa nafsi ameingia Jinyowon. Sasa hiki ni kipengele. Wanakuja Jinyowon lakini wanakataliwa kuingia ndani. Donggu anasema, najua siku hizi hamruhusu watu kuingia ndani, lakini hii ni emergency. Kuna mwizi wa nafsi ameingia humo ndani. Muiteni Madam Jini niongee naye. Hawezi kukubali kuongea na wewe. Unajua huyu ni kiongozi wa Songrim, alafu wewe mfanyakazi mdogo unakataa kupeleka ujumbe wake. Samahani, fungua mlango haraka. Mlango unafunguliwa, lakini anayetoka ni Lady Yeoni. Wanakutana hawa wapendanao wawili uso kwa uso. Harusi yao iliharibiwa na Mudoki. Yeoni anasogea mbele. Lady Yeoni, sijakuona muda mrefu. Vipi, unaendeleaje? Sijatoka hapa nje kusalimiana na wewe. Mama hawezi kuwaruhusu muingie ndani. Kwa hiyo ni bora tu muondoke. Lakini ni hatari, mwizi wa nafsi ameingia humo ndani, watu wanaweza wakafa humo ndani kama baba yangu. Utawezaje kutusaidia wakati ulishindwa kumsaidia baba mkwe wako mtarajiwa? Baada ya lile tukio, hujanipa nafasi ya kuomba msamaha, kwa hiyo moyo wangu bado unaniuma. Endelea kuumia. Natamani usiache kuumia. Lady Yeoni, naomba uondoke. Haya, Yeoni anageuka na elekea ndani, lakini kiukweli bado anampenda Donggu. Sasa muda wote huo Yuki alikuwa anawasikiliza, anaamua kuingia kibishi. Sasa hivi ana spidi ya hatari, watu wote wameganda, yeye anazama ndani. Yeoni anashtuka, kila mtu amehisi kitu. Anauliza, kuna mtu ameingia humu ndani? Na Donggu anasema ndiyo, atakuwa ni Jang Yuki tu, lakini anatimiza majukumu tu aliyopewa na familia ya kifalme. Basi Yeoni anaingia ndani na mlango unafungwa, lakini Donggu anaambiwa asiwe na wasiwasi, Yuki atamalizana na huyu mwizi wa nafsi humu ndani sio muda mrefu. Taarifa inakuja kwa Madam Jin na anauliza kama Buyen yupo chumbani kwake. Yeoni anasema kuna uzio wa kichawi, kwa hiyo Yuki hawezi kuuona mlango. Ina maana yule binti tuliyemuona ndiyo Buyen. Sasa huku ndani Yuki anammaliza mwizi wa nafsi, anamchoma na kisu mpaka ukutani. Siku hizi kazi yake ni kuwinda na kuwaua hawa wezi wa nafsi, na kama kawaida anaona namna huyu binti alivyokuwa hapo zamani. Sasa baada ya kuchomoa upanga, kuna mlango unajitokeza. Yuki anashangaa, hiki nini tena? Anaingia ndani kuangalia, anakuta ni eneo kubwa sana, na mbele zaidi anakuta kuna chumba. Sasa anajiuliza hiki ni nini? Au ni gereza? Sasa anaingia ndani zaidi, anakuta kuna mashuka yamefungwa kama kamba, alafu kuna sauti inamwambia usiguse. Anapogeuka ni Buyen. Binti anamuuliza, wewe ni nani na umeingiaje humu ndani? Binti kashika sahani na uma. Mtaalamu anaichukua uma anairusha ukutani na ingia ndani ya ukuta. Buyen anashangaa. Yuki anamuuliza swali, lakini Buyen anashangaa tu ile uma ukutani. Anamuuliza, umeingiaje huku na wakati kuna uzio? Ina maana wewe haunijui mimi ni nani? Wewe ni nani? Na humu ni wapi? Hili ni gereza. Wewe ni mfungwa, sio gereza. Sasa Buyeni anasogea ukutani, anashangaa hii uma imeingia kabisa. Anasema hii inaweza ikawa ngazi. Sasa anampa sahani airushie ukutani na yenyewe iingie. Nini? Au nene sana. Anaenda kwenye kabati, anachukua vyombo, anataka Yuki amtengenezee ngazi ya kupanda. Anamuuliza ipi bora kati ya hizi? Sasa naelewa kwa nini wamekufungia. Wewe ni mgonjwa wa akili. Yuki anataka kuondoka lakini Buyeni anamfuata, anamwambia tuondoke wote. Mtaalamu anageuka kwa mshangao, anamuuliza, unataka kuondoka na mimi? Buyeni anasema, sijatoka nje na muda mrefu sana. Najua unatamani sana kutoka nje, lakini siwezi kukusaidia. Pitia dirishani. Oh, hapana, hiyo kazi ngumu. Twende wote. Yuki anamwambia niache, sijazoea watu kunisogelea karibu. Buyeni anaposogea pembeni, anamwangalia Yuki alafu anasema, hilo jiwe lako zuri sana, inaonekana una nguvu za mbingu wewe. Yuki anashangaa, anamuuliza, unaweza kuliona jiwe ndani yangu? Buyeni anasema ndiyo, Naweza kuona nguvu zote za duniani. Niambie, wewe ni nani? Siwezi kukwambia mimi ni nani kwa sababu zangu binafsi. Lakini ukijua mimi ni nani, utatamani kuondoka na mimi. Huku nje bado Chang Yuki anatafutwa. Hawataki aonane na Buyen. Sasa Yeoni anasema ngoja akaangalie kule chumbani, maana itakuwa hatari sana kama wakikutana. Huku ndani Buyen anasema kama ukinitoa humu ndani nitakwambia mimi ni nani na utashangaa sana. Lakini Yuki bado anakataa. Hautaki kunifahamu? Mimi na Jinyooni hatuna uhusiano mzuri. Kama nikikutorosha, uhusiano utakuwa mbaya zaidi. Wewe una ugomvi na Jinyoon? Sasa kabla kumjibu swali, Yuki anagundua kitu. Anasogea dirishani, anamuuliza, hii ndio njia yako ya kutoroka? Buyen anasema imenichukua siku 3 kuandaa. Siku 3. Anavuta hivi kanatoka. Buyen ana maindi. Anasema kama hutaki tuondoke wote sawa, lakini kwa nini unaribia na njia yangu? Yuki anasema kama ukitoroka leo leo watanihisi mimi nimekutorosha. Kwa hiyo subiri siku 3 zipite ndio utoroke ili wasije kunihisi mimi. Binti anasema mimi sitoroki moja kwa moja, naenda tu kutembea huko nje, maana hata nikitoroka lazima watanikamata. Yuki anamuuliza kwa nini unakufungia mtu mwenye uwezo mkubwa kiasi hiki? Umefanya kosa gani? Na Buyen anasema kosa langu ni kuwa hai. Yaani kosa langu ni kuwepo duniani, maana mimi ni mtu niliyekufa zamani sana. Huku Yeoni amefika mlangoni, anakuta uzio upo kama kawaida. Anaingia ndani kwa Buyen, anamuuliza, dada, kuna mtu ameingia huku? Buyen anasema hapana, wewe na mama ndio huwa mnaingia huku, hakuna mtu mwingine. Haya, Yeoni anaangalia mazingira, anaona yako sawa, anaamua kuondoka. Lakini kumbe Yuki alimwekea ngazi za kupanda na wakakubaliana kwamba asitoroke mpaka siku 3 zipite. Na mtaalamu ndio huyu hapa anaondoka zake. Anafika nyumbani, anapokelewa na Madam Kim. Madam anamuuliza, vipi, upo sawa? Yuki anasema usijali, nipo sawa, wala hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Madam anauona upanga wa Naksu, anamwambia, kwa sababu umetumia huo upanga, leo usiku tena hautaweza kulala. Nimeshazoea, naweza kuvumilia. Mtaalamu anaingia ndani na madamu anaagiza pombe kali ipelekwe chumbani kwa Yuki. Basi bana, inapofika usiku kuna roho za watu waliokufa huwa zinamsumbua sana Yuki, zinaomba kufufuliwa, maana Yesi analo jiwe la barafu. Kwa hiyo hii ndio gharama ya kuishi na jiwe la barafu ndani yako. Haya, ni siku nyingine tena, leo tunamwona Lady Yuni anawahudumia wagonjwa. Madam Kim naye amefika hapa, anauliza mbona Lady Yuni hajarudi nyumbani? Na mzee anasema sasa hivi Lady Yuni ndio daktari wa Malikia, kwa hiyo hawezi kuondoka. Lakini pia Master Yeo anamwomba madam aongee na Park Jin. Anamwambia hii tabia yake mpya imesababisha kila mtu ndani ya Songrim ameungua ulimi. Mmeungua ulimi? Ulimi hauna kazi kabisa. Kwani kitu gani hicho ambacho anaweza kana anafanya? Sasa upande wa pili, nyumbani kwa Park Jin, mzee siku hizi amekuwa mpishi, lakini shida yake anaweka pilipili nyingi sana kwenye chakula. Yaani ni kama sasa unakula pilipili yenye chakula na sio chakula chenye pilipili. Madam Kim anakuja. Unafanya nini? Madam Kim, leo naandaa chakula kitamu sana. Mbona chakula kingi sana? Watu wanapenda sana chakula changu, kwa hiyo napika ili nikawagawie. Hivyo wananisubiria hivi. Unajua hata sasa hivi hapa wanasubiri chakula changu huko, lakini chakula ni kingi sana hiki. Hauna haja kupika chakula kingi hivi. Nikipika chakula kichache hakitawatosha. Alafu ngoja kwanza nikachukue vitunguu. Park Jin anatoka, madamu anawaza, namzuiaje huyu mtu? Anaonja chakula hivi, haisei, anakitema anatupa kule, chakula kibaya hatari. Upande wa pili, Donggu analetoa taarifa kwamba binti wa Madam Jin anaolewa. Sasa hii inamshtua maana binti pekee anayemjua ni Yeoni, kwa hiyo inampa wenge. Wakati huo ndani ya Jinyowon, Madam Jin na Lady Yeoni wanabishana. Madam anataka Buyen aolewe, lakini Yeoni anasema ni mapema sana mama. Nilijua tu yule sio Buyen, ni yule muuaji. We Yeoni. Madam anasema yule ni Buyen. Naksu alikuwa ameshakufa tulipomuokoa mwili wake, na ule mwili ni mwili wa binti yangu Buyen. Haya, mama na mtoto wanabishana. Na huku ndani Buyen akiwa amekaa ametulia, anakuja Madam Jin. Buyen, binti anainuka. Ndiyo, mama. Sasa anapewa taarifa kwamba anaolewa, na Buyen anauliza, ina maana nitaondoka humu ndani nikishaolewa? Lakini madamu anasema mkishafunga ndoa wewe na mume wako mtaishi pamoja humu ndani. Kama sitoki humu ndani, sasa kwa nini niolewe? Kwa sababu tunahitaji mrithi. Kiufupi ni kwamba madamu hataki Buyen awe mrithi wa Jinyowon, lakini kwa kuwa huu mwili ni wa binti yake, anataka apate mjukuu kupitia huu mwili, maana kuna uwezekano nafsi iliyomo ndani ya huu mwili bado ni ya Naksu. Kwa hiyo nataka nikae humu ndani nikuzalie tu. Hapana, mimi ndoa ya hivyo siitaki. Nimeshaamua tayari. Fuata ninachokwambia. Endapo nikiolewa kama unavyotaka, nitafungiwa humu ndani milele bila kutoka.
Madamu anasema ukiolewa na mtu nilikutafutia utakaa upande wangu milele. Mama, kwani dada anaolewa na nani? Anasema ni kijana kutoka Seo Family na anaingia hapa mjini sio muda. Atafikia hotelini kwanza, lakini ndoa itafanyikia kwa anko wake. Ni mwanaume ambaye atakuwa mume bora sana kwa Buyen. Buyeni hajaridhika na hii ndoa, lakini atafanyeje? Upande wa pili, Master Lee anatoa taarifa kwa mfalme kwamba Yuki amemkamata na kumuua mwizi wa nafsi mwingine, na mfalme anasema basi kama kawaida Crown Prince ataenda kumpongeza na kumpatia vipande 1000 vya dhahabu. Sasa Jinmu anaomba John Bugwan ndio wao wanapeleka kwa niaba ya Prince, lakini Master Lee anakataa, anasema Crown Prince ndio anatakiwa apeleke kama ilivyo kawaida. Basi baadaye wanakaa Master Lee na Prince ili kuzungumza. Prince anasema kwa staili hii Yuki anaelekea kuwa tajiri wa ufalme. Master Lee anamjibu kwamba watu wote wanaamini kwamba wewe ndio uliyemtuma Yuki kuwaua wezi wa nafsi, kwa hiyo wanakusifu na kukuzungumzia vizuri. Lakini upande wa pili Jang Yuki wanamuita shetani na wanamuogopa na kumtenga. Lakini anayataka yeye mwenyewe. Kwa nini anatembea na upanga wa Naksu uliomuua yeye mwenyewe? Wengine wanasema ana kisasi bado. Wengine wanasema bado anampenda sana Naksu. Vipi wewe mtukufu? Unasemaje? Mi naona ni ujinga. Anatumia panga la mwizi wa nafsi kuua wezi wa nafsi wengine. Yeye mwenyewe anajisababishia watu wamuone vibaya. Lakini si ndivyo ulivyokuwa unataka? Prince anashtuka, lakini ni ukweli. Master Lee anasema Yuki anaishi maisha uliomchagulia wewe, kwa hiyo kamtembelee, umsifu na kumpongeza. Hiyo ndo kazi yako bana. Basi wanakuja kumtembelea kumpongeza. Siku hizi yuko peke yake tu humu ndani. Jang Yuki anakuja na Prince anasema nimekuletea malipo ya kumuua mwizi wa nafsi. Yuki anasema asante, wekeni hapo chini muondoke. Hana stori mingi, anasepa. Enuchuho anasema hizi ni dharau mtukufu, nimwite arudi. Hamna haja. Mtaalamu amekuja huku anapata pombe. Prince naye anakuja anamuuliza, nasikia ulimfuata mwizi wa nafsi ndani ya Jinyowon. Uliingiaje wakati hawaruhusu watu kuingia? Hakuna mtu anayeweza kunizuia kuingia sehemu yoyote ile. Sasa kwa nini unakaa peke yako? Kwamba hata Dongo amekutenga? Lakini siwezi kumlaumu, harusi yake iliharibika kwa sababu yako, na Seo amerudi kwao. Pia nimesikia wanafunzi wote wamekukimbia, umebaki peke yako sasa. Anachukua pombe ya Yuki anamimina. Mimi nakwambia ukweli, silembi mwandiko. Anaonja hivi. Ha, we, mbona pombe kali kiasi hiki? Hiyo ndio inayotufaa kwetu sisi, tunaona mapepo. Mapepo? Acha uongo bana. Kwani haujasikia? Mapepo yananifuata kila sehemu. Sasa Yuki anajifanya anaangalia nyuma ya Prince. Anataka tu kumtishia. Anataka tu kumtia wengi mtoto wa watu. Lakini sasa hivi ni mchana bana. Wewe ni kiongo. Kama unaogopa wewe nenda tu. Hauna haja kuendelea kukaa hapa. Haya, upande wa pili, Yone anashangaa amewezaje kuweka hivi vitu ukutani? Sasa kazi mpya ni kumtafuta kabla Madam Jini hajagundua. Lakini kuna bangili amevaa wanaweza kuitumia kumpata kirahisi. Buyeni yupo mtaani anapiga mahesabu. Mara ya mwisho nilikamatwa ndani ya masaa 4. Sasa anakumbuka maneno ya madam kwamba huyu kijana ametokea Seo Family na atafikia hotelini. Kwa hiyo anawahi kuonana naye kwanza. Anafika hapa na kumuuliza Juol kuhusu huyu mtu. Lakini Juol anamwambia kuna vijana wawili kutoka Seo Family, unamtafuta yupi? Nimesikia ni mwanaume ambaye anaweza kuwa mume mzuri sana. Ah, itakuwa wewe unamzungumzia Seo. Seo? Seo kwani haujawahi kumsikia? Inaonekana wewe ni mgeni eh? Kila mwanamke hapa anamfahamu Seo. Juol anasema siwezi kukupa taarifa zaidi, lakini Buyeni anamzuia, anampa kitu kidogo. Naomba uniambie zaidi. Anampatia mfanyakazi wake akaangalia kama hiki kitu ni original. Alafu anarudi, anasema kuna vijana wanne ambao kila mwanamke anatamani kuolewa nao. Wa kwanza Clown Prince ambaye ni mfalme wa baadaye, lakini sio kila mtu anaweza kuolewa naye. Wa pili ni kutoka familia tajiri kuliko zote ndani ya Daheho na kiongozi wa Songrim Park Donggu. Kijana wa tatu ni Seoyul, naye pia ametokea familia tajiri na ana kila kitu. Na wa mwisho ni Jang Yuki, ndiyo mtu mwenye nguvu kuliko wote duniani kwa sasa, lakini sikushauri umpende. Kwa nini? Hutakiwi kumpenda mwanaume mwenye historia ya kuchomwa kisu cha moyo na mpenzi wake. Kwa hiyo katika hao nadhani unamtafuta Seo, si ndio? Nahisi ni huyo huyo. Anakuja saa ngapi? Boti karibia ifike, anafika sio muda mrefu. Lakini una uhusiano gani naye? Au ndo anakuja kukuoa? Nitajifikiria baada ya kuonana naye na kuzungumza naye. Naona unajiamini kweli. Lakini sio rahisi kuolewa na mtu kama yule. Kwani umetokea familia gani?
Muda huo anarudi ule mwanafunzi, anasema hii kitu ni original, lakini hii si nembo ya Jinyoon hii. Juol kuona hivi akahisi huyu atakuwa ni mwizi huyu. Anarudi anamuuliza, una uhusiano gani na Jinyoon? Kuona kimya, anasema twende tukahakikishe kama kweli ni vitu vyako. Lakini Buyeni anatoka mbio na Juol anamuitia mwizi. Wakati huo Dongu naye anafika, anaulizia kama Seo ameshafika, anaambiwa bado. Huku Buyeni katoka mbio kweli kweli, anapishana na Dongu, lakini mtaalam haelewi kitu. Sasa Buyeni anakuja bandarini, anamsubiria huyo kijana amuone, alafu ampange kabisa kwamba bana hatuishi pale nyumbani au sio bana? Maana hataki kuishi pale nyumbani. Kidogo hivi anawaona wale wafanyakazi wamefika. Sasa hapa inabidi ajifiche. Akiwa anatafuta sehemu ya kujificha, Seo naye ndio anapita. Anasikia kuna mtu anapiga debe, boti inaelekea mjini. Anawahi kujificha kwenye boti na hivyo anaondoka na boti. Lakini Seo akiwa anatembea, kumbe Soi naye yuko hapa. Binti alishakufa akaoza, yani hapo hasikii kitu. Anamuona kwa mbali lakini moyo wake unaridhika kumuona tu yani. Huku Buyeni anawaza, kama nikiolewa ndaishi kama mfungwa milele. Kwa hiyo nahitaji kuongea na baba harusi kabla ya harusi, lakini sasa nitampataje? Wakati huo Jang Yuki anapita mtaani, watu wanamkimbia bana. Mtaalamu anaogopa hatari. Huyu anasema yule si Jang Yuki. Binti anaona kila mtu anamshangaa huyu Yuki. Sasa anageuka anamwangalia huyu mtu, anamkumbuka vizuri kabisa. Yule kijana ndio Jang Yuki? Ndiyo, Jang Yuki. Lakini Yuki naye anamuona, alafu binti anakumbuka maneno ya Juol kwamba huyu ndio mtu mwenye nguvu kuliko watu wote duniani. Sasa wanaangaliana uso kwa uso. Haya, baadaye wanaingia hotelini. Watu wakimwona Yuki wanakimbia, wanamuogopa vibaya mno. Nilisikia watu wanakuogopa. Kumbe ni kweli. Naona umefanikiwa kutoroka. Ah, umetoka kutembea eh? Sasa Buyeni ananusa hivi, anasema mbona kuna harufu tamtamu humu? Kumbe kuna watu wameacha kuku hapa. Binti ametamani, lakini anasema hata hivyo sina hela. Mhudumu anamletea pombe kali Jang Yuki, na Yuki anamwagiza amletee binti kuku. Maana si ametamani. Asante Jang Yuki. Unalifahamu jina langu? Nimelisikia kwa watu wakati namtafuta mume wangu. Mume ananioa hivi karibuni, anakuja kuishi Jinyoon. Yuki anauliza kwamba kila binti wa Jinyoon akiolewa anaishi na mume wake pale pale Jinyoon, lakini Buyeni anasema hapana, ni mlisi wa Jinyoon peke yake ndiye anaruhusiwa kuishi na mume wake pale pale Jinyoon. Lakini huyo si Yeoni. Yeoni ni mtoto wa pili. Mimi ndo mrithi wa Jinyoon, mtoto wa kwanza, Buyen. Nini? Wewe ni nani? Buyen alishakufa. Nilikwambia mimi nilishakufa zamani sana. Sasa Buyeni anasema nimefungiwa kwa sababu sikutakiwa kuishi. Mama yangu anataka niolewe ili nimzalie mrithi, lakini nikiolewa nitakwama kwenye ile nyumba maisha yangu yote. Kwa hiyo wewe ni Buyen na umetoroka nyumbani kwa sababu hutaki kuolewa. Binti anasema kutoroka siwezi, nilitaka tu kuomba msaada kwa anayekuja kunioa, lakini nimepata wazo jipya, nitafute mume anayeweza kunisaidia. Jang Yuki, unaweza kunioa? Nini? Nataka wewe uwe mume wangu. Yuki anasema tumeonana mara moja tu, unataka nikuoe? Umechanganyikiwa? Bora nisingekusaidia tu. Lakini Buyeni anasema hapana, sijachanganyikiwa. Wewe unao uwezo wa kushindana na mama yangu, na pia hauna uhusiano mzuri na Jinyoon. Ina maana tukifunga ndoa watanifukuza. Yaani siamini nimekutana na mume sahihi kabisa. Yaani siamini nimekutana na mke mweu kwa mara ya kwanza. Umeniita mke wako? Hapana, niangalie usoni. Niangalie alafu ujifikirie. Una uhakika hautaki kunioa? Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mzuri sana. We chizi kweli. Huwezi kukataa. Kila ninapopita watu wanageuka. Kama unavyojionea. Ndiyo, wewe ni mzuri. Na kuombea upate mume mzuri kama wewe. Yuki anaamua kuondoka. Tena anamwambia Buyeni kabisa hataki mazoea. Ile bangili inamuunguza. Ikiwaka hivi ina maana wale walinzi wapo karibu. Basi binti taratibu anatoka nje, lakini walinzi hawa hapa. Anaamua kujificha kwenye ngazi, lakini kabla hawajamfikia Yuki anasogea, anazuia asionekane. Walinzi wanapita. Yuki anasema kwa namna wanavyokutafuta hawa walinzi inawezekana kweli wewe ni Buyen. Ndiyo, mimi ni Buyen. Buyen alishapotea zamani sana, lakini walinipata. Wewe sio feki kama yule aliyepita nyuma. Kama ningekuwa feki, kwa nini wanifiche miaka yote hiyo? Lakini nilisikia Buyen anaweza kuona nguvu, na wewe uliliona jiwe ndani yangu. Ndiyo, mimi ndio Buyeni mwenyewe. Kama haujaipenda sura yangu, basi penda nguvu zangu. Unaweza ukahitaji msaada wangu siku moja.
Sawa. Kama nikihitaji msaada wako, nitakutafuta. Yuki anaondoka, Buyen anamzuia. Anasema harusi yangu ni kesho usiku na nikiolewa siwezi tena kutoka. Nahitaji mume tofauti ili kupona. Naomba uje unichukue siku hiyo. Nitakusubiri. Naomba uje. Ile bangili inawaka tena. Buyen anasema, Jang Yuki, kila mtu anakukimbia. Kwa nini usikubali kunioa mimi ambaye niko tayari kuolewa na wewe? Sahau. Yuki anaondoka na wakati huo huo wanakuja wale walinzi kumrudisha nyumbani. Upande wa pili, Seo amekuja kumtembelea Park Jin, anamuuliza, siku hizi wewe unafanya nini? Mzee anasema siku hizi napenda sana kulima na kupika. Alafu nimekuandalia msosi mtamu sana. Anko, umepika tena? Anatakiwa na yeye aonje chakula kizuri. Seo, subiri kidogo nikaandae. Mzee anainuka kwenda kuandaa msosi, wanabaki Dongu na Seo. Sio mbaya, tuteseke wote. Leo na wewe uteseke. Wakati huo anaingia Yuki. Mwingine tena kaongezeka. Seo na Yuki wamekutana tena baada ya muda mrefu sana, ni miaka 3 hajaonana. Basi muda wa chakula umefika, msosi upo mezani. Seo kuonja hivi anaona nimepika mwenyewe, nimekaangiza kila kitu. Unaionaje? Seo hajui kulemba mwandiko, hajui kusema uongo. Anasema mimi hata sielewi, lakini naona kichakula mimi hapana. Hey, siwezi kuendelea kula. Mzee anasema usijali, Dongu na Yuki watamalizia. Wanacheka lakini wanaumia. Wanamwangalia Seo, oya tusaidie mwanetu. Ah, kwa kweli hapana. Hawa leo kazi wanayo. Inatakiwa wale chakula chote wamalize. Upande wa pili, Dongu anajua kwamba tunaandaa harusi. Ndiyo. Nasikia anauliza sana nani anayeolewa. Hajui kuhusu Buyen. Atakuwa anahisi ni mimi. Haya, anachokisema ni kweli, maana huku Dongu amelewa ile hatari. Analia tu kwamba nampenda Yeoni jamani, Yeoni nakupenda. Wanambeba na Seo naye anaaga ili aweze kumsindikiza nyumbani. Sasa Yuki anauliza, ni kweli kuna harusi Jinyoon? Na mzee anasema ni kweli, maana maandalizi yameshafanyika, lakini itakuwa ni harusi ya siri. Unajua ni nani ambaye anaolewa? Lazima ni Yeoni, ndio binti pekee wa ile familia. Kuna binti mkubwa anaitwa Buyen, ndio alishakufa. Park Jin anasema huyo binti mkubwa alifia ziwani, lakini kama asingekufa leo hii angekuwa na nguvu nyingi kama Seorani alivyokuwa nazo, mwanzilishi wa Jinyeon. Kama huyo binti angekuwa hai, angeweza kulitoa jiwe la barafu ndani yangu. Kama angeweza, je, ungekubali kulitoa? Mzee anasema bila jiwe usingekuwa hai, lakini Yuki anasema jiwe limekuwa mzigo mzito kwake na anatamani kulitoa, lakini kama ukifanya hivyo utakufa. Yuki anasema nitakufa ndio, lakini nitakuwa nimepumzika na haya mateso. Alafu anamuaga mzee na anaondoka. Kijana amechoka kabisa haya maisha. Wakati huo Buyen anaandaliwa kwa ajili ya ndoa. Siku imefika ya yeye kuolewa. Hii ni ndoa ya lazima. Upande wa pili, Seo anamuuliza anko wake, kumbe wewe ndo unaoa? Mbona hujaniambia? Na anko wake anasema hii ni ndoa ya siri, ndio maana hakumwambia. Anamuoa binti mkubwa wa Jinyeon anaitwa Buyen. Najua hautaki, lakini usitoroke tena. Najua namsubiria. Unamsubiria nani? Mume wangu. Buyen anasema moyoni, naomba uje unichukue. Basi huku harusi imeandaliwa, kila kitu kipo tayari na binti analetwa na boti. Buyen anasubiri sana na mwisho anakata tamaa, anaona huyu mtu hawezi kuja. Lakini ghafla maji yanaanza kucheza. Binti haelewi, lakini ghafla bibi harusi anaibiwa. Na aliyemuiba ni nani? Ni mtaalam Jang Yuki. Binti kumuona hivi, anafurahi, ana akili za kitoto sana. Basi boti inasogea mpaka alipo mtaalam. Binti anasema, nilijua tu utakuja. Nahitaji msaada wako. Si nilikwambia mimi nina faida. Mtaalamu anampa mkono, anamwambia twende. Na Buyen anasogea, anasema twende mme wangu. Yaani upo lesi mpaka sio poa. Jang Yuki anashangaa huyu vipi? Ile kumvuta binti anamrukia mwilini. Yaani kajiachia kweli kweli, hata haogopi. Basi huyu binti ndio Buyen. Kama mnavyoona sura yake imebadilika. Naamini tutapewa maelekezo nini kilitokea mpaka sura yake ikabadilika. Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Basi na hii ilikuwa ni episode ya kwanza season ya pili. Tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya pili ya season ya pili. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.